Narudia ujumbe, anasema kwamba mimi naitwa Mwakio. Na nilikuwa na mchumba, tulikuwa tuna urafiki kwa miaka zaidi ya 2, tukapanga tuoane, lakini sikuwa na nyumba, ikabidi nijenge nyumba ndo nimuoe. Nilipomaliza kujenga nikasikia mtaani ni kama kuna ujauzito. Nilipomuuliza kwamba nasikia ako na ujauzito, akakasirika. Haikuishia hapo, na akaolewa na jamaa mwingine ambaye baadaye nikajua ndiye mwenye ule ujauzito. Eh? Anasema natoka Mbololo, niko tayari kuoa, nataka msichana yoyote nioe, hata kama ni ambaye amevunjwa moyo kama mimi. Just imagine, just imagine. Si vizuri kabisa jamani, mbona kina dada mnafanyia kina kaka hivi? Ngoja tumtafute Mwakio hapa. I hope Mwakio uko mahali ambapo network iko eh? Mwakio, I hope uko mahali ambapo network iko. Kuna mdada atakuwa anakusikiliza hapa. Namba busy pale, tunaitafuta tena kwa mara ya pili. Tutakupigia mara tatu tu Mwakio peke yake. E, tutakupigia mara tatu. Ukiona namba busy bado tunaachana na hiyo story ndugu yangu, sababu nataka tukusaidie. Na kama hautataka usaidizi, sisi tutaenda mbele, sisi tutaruka ndugu yangu eh. E, tutakupiga mara ya pili, mara ya tatu tunaruka hiyo story. Naita simu pale. Naita simu. Mwakio, shika simu kaka. Mwakio?
Halo, halo.
Yes, Mwakio, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Uko shwari kaka?
Niko shwari kabisa kaka.
Mwanangu, mimi kwanza nikwambie tu pole ndugu yangu, pole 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 sana brother.
Bana we.
Ase, yani huyu dada alikuwa anaitwaje huyu?
Acha tu bane jina manake inaweza kuwa najulikana.
Ah, oh, tunaweza kuwa tunamjua.
Manake hata mwenye amemchukua ni jirani tu.
Ah. Jirani kabisa, jirani unamuona mahali.
Na tena ni rafiki, alikuwa rafiki yangu tu.
Sasa kaka, naomba kwanza nikuulize swali. Ngoja tukuje hapo eh. Ah, huyu binti unasema mlikaa naye kwa muda wa miaka 2.
Yes.
Lakini haikutokea kwamba amepata ujauzito. Je, kulikuwa na mipango ambayo mlikuwa mmepanga kwamba muoane kwanza ndio mtafute mtoto ama ilikuwa vipi kwanza? Tunaanzia hapo.
Ah, ilikuwa tu tuingie kwa ndoa direct tukiendelea mbele mbele.
Okay, sawa. Na swala zima la kwamba ujenge kwanza ndo muoe lilikujaje? Alisema kwamba msirenti mahali vitu kama hivyo ama ilikuwa vipi?
Yeye mimi ni kijana wa nyumbani.
Ndio.
Sasa alikataa tusikae na wazazi wetu.
Okay.
Sasa yeye alisema kwanza nijenge kwangu alafu ndio nimuoe.
Aha.
Sasa nikateki muda kwa sababu kupata pesa ya kujenga bwana, na ni kijana wa nyumbani kwa hustle hustle.
Ndio.
Sasa ndio muda ukaenda sana, sasa tukamaliza kama miaka 2.
Ehe.
Nikajagundua kumbe nilipokuwa naenda kuhustle, saa zingine nimeenda anachukuliwa na jirani.
Aha. Kwa hiyo sasa
Sasa ndipo nilipojua tu kama kuna ujauzito, nimejua na majirani. Sasa la kuudhi sana ni rafiki yangu, alafu pia yeye mwenyewe alikuwa anajua, yaani kama kila mtu mtaani alikuwa anajua.
Uko naye.
Nikipita hivyo ananiulizia tu, wewe kwani huko unapata hiyo habari? Mchizi alikuwa anatoka naye.
Na hiyo saa wewe haukuwa mtaani, hiyo saa umeenda kupambana.
Kupambana kutafuta vibarua mahali.
Sasa nikuulize kaka, ile nyumba ambayo ulitengeneza ilikugharimu kama shilingi ngapi hivi yote kwa jumla?
Ile nyumba kama 30K hivi, manake matofali niliseti mwenyewe, ni mabati tu na fundi.
Da. Kwa hivyo tofali ulipiga mwenyewe kaka?
Nilipiga mwenyewe.
Alafu alikuwa anaona hiyo bidii yako, ulikuwa unamueleza kwamba mama, mimi nimepiga matofali mpenzi wangu, alikuwa anaona.
Hata saa zingine anakuja kumsaidia.
Ah.
Yaani kila mtu nyumbani alikuwa anamjua. Yaani nauma kidogo.
Sasa
Yeah.
Mwakio, sasa Zile habari ulipozipokea kwamba unasikia ako na ujauzito, ulivyomuuliza tu lile swali, majibu yake yalikuwa yapi?
Mwakio. Alikuwa anasema ati niendelee kusikia mambo ya watu, tutakosana tu.
Yaani uendelee kusikiza mambo ya watu, lakini yeye mwenyewe anajua tayari kuna kiumbe ndani yake.
E, Ni mambo ya ukweli kabisa, ilikuwepo.
Namba za huyu jamaa uko nazo?
Hata yani hata hatusalimianaji hata sahii sina.
Hii ni noma sana, hii ni noma sana. Sasa ndugu yangu, sasa hivi wewe uko na umri gani na mdada ambaye labda ulikuwa unamhitaji? Sasa hivi kwa hivyo ushajenga kila kitu eh?
Nishajenga kila kitu.
Ndio.
Baki tu viti, kitanda iko lakini viti hakuna.
Kitanda size gani?
Nataka
Kitanda size gani?
Kitanda iko tu size.
Ni kubwa.
Ni kubwa tu.
Ambayo inatosha.
4 by 6.
Oh, okay.
4 by 6.
Ya, hiyo ni kubwa, iko nzuri, iko nzuri. Kwa hiyo sasa uko na umri gani sasa hivi?
Niko na 28 years.
20?
28.
28 eh?
Yeah.
Na ulikuwa unataka mrembo ambaye labda ako na umri, umesema umri gani pale?
Wajua kama 25 hivi, wajua yeye nadhani tulipishana kwa sababu yeye alikuwa na 23 years. Sasa naona 23 years ni kama na 28 ni kama nimemwacha mbali kidogo.
Mbali. Okay, yeye kulingana na mawazo yake.
Sasa watoto wadogo mimi siwataki, kama 20, 21 hivi.
Kwa hivyo inamaanisha hata mwenye alimpatia ujauzito ni mtoto mwenzake pia.
Hapo kama na 25.
Oh, wameachana miaka 2.
Yeah.
Okay, kwa hivyo unataka mdada mwenye ambaye ako na umri wa miaka kuanzia 25 kuendelea.
Ila ni mature, mwenye anaelewa tu.
Mtu machua.
Mwenye amekomaa.
Mtu ambaye hawezi cheza blanda zingine tena.
Maanake ukimwacha saa zingine ukienda mahali kufanya kazi anaelewa.
Haina shida ndugu yangu Mwakio, mimi nikwambie tu pole, lakini hii story yako hii tunaishughulikia. Yaani mimi nitabaki nayo isipokuwa leo kesho, isipokuwa kesho kesho kutwa, isipokuwa kesho kutwa mtondo, isipokuwa mtondo mtondo go. Lazima mwanangu utahakikisha kwamba umepata mtu ambaye atakufuta machozi, ambaye utaishi naye kwa amani, mpaka yule ambaye alijifanya kwamba yeye ni mjanja aone wivu, ndugu yangu.
Asante bro.
Wewe shikilia hapo, nazidi kutegea 92.1. Acha tusikilize kwamba wasikilizaji watasema nini, alafu kama kuna mdada atajitokeza fresh, asipojitokeza kesho ni siku pia, kesho kutwa siku mimi nitahakikisha mwanangu kwamba amepatikana. Wewe usijali.
Poa bro.
Haya, tuko pamoja sana kaka.
Kabisa.
Asante sana pale. Ungekuwa wewe msikilizaji ungefanyaje? Bushoke anauliza. Bushoke anauliza, awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Jamani, hebu sema na mimi pale kupitia 0714 19 3774, 0714 193774. Hiyo ni SMS line. Pande hewani pale kwa 0742 646478, 0742 64 6478. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ni ndani ya 92.1 Kididi FM, awamu ya pili, awamu ya Teka Teka. Tukiwa pale katika awamu ama ulimwengu wa mapenzi na mahusiano. Story ya Mwakio tumeweza kuisikia pale, msikilizaji. Mimi nakwambia kama wewe ni mdada uko pale na umemsikia jamaa hapa, unajua kabisa uko na vigezo, unajua kabisa unaweza mfuta machozi, pande hewani, tuma SMS niweze kuunganisha na Mwakio. Na pia kama uko pale wewe ni msikilizaji, kina Okta uko pale wanasikiliza, unataka kumpatia ushauri Mwakio, jamani, sema na sisi pale. Lakini Bushoke anasemaje? Awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Ah, jamani.